Ni maonyesho ya 17 ya elimu ya juu, sayansi na teknolojia, ambapo taasisi 75 zimeshiriki katika maonyesho haya yenye lengo la kutoa fursa kwa vyuo vikuu kuonyesha kazi zao wanazozifanya. Naibu Makamu Mkuu Taaluma Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Bonaventure Rutinwa amesema kuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wana mipango mikakati wa miaka 5 inayolenga kuwatayarisha wanafunzi wanaoajirika. Hivyo maelezo ya Waziri Mkuu yanashabiana na malengo yao ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
17 ya elimu ya juu yanayoandaliwa na TCU. Mmemsikia Waziri Mkuu akiongelea umuhimu wa kutoa wahitimu ambao wataweza kushindana katika soko la nje, lakini na kuwa relevant katika soko la ndani. Kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hayo maelekezo yanashabihiana na mipango mikakati yetu, ikiwemo mpango mkakati wa miaka 5 wa 20, 21, 24, 25, ambao pamoja na mambo mengine unatutaka kutayarisha na kutoa wanafunzi ambao ni competent, employable and enterprising. Hayo maneno sisi tumeandika mwaka 2019, lakini ndio hayo ambayo yanaongelewa na tayari tumeshaanza utekelezaji wake.
Kwa upande wake, naibu makamu mkuu wa Chuo Taaluma, Utafiti na Ushauri wa Kitaaluma Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, Profesa Godliving Mtui amesema chuo chao huwaandaa wanafunzi wanaoajirika na kujiajiri na si kuzunguka na vyeti.
Kama jina letu linavyosema, ni Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya, ambacho ndio chuo pekee kilichobeba jina la sayansi na teknolojia. Sasa kwenye sayansi na teknolojia ndiko ambako kuna na ubunifu humo ndani. Kwa hiyo niseme tu tumejipanga vizuri. Mitaala yetu ni mitaala ambayo ni shirikishi kwa wanafunzi, inawawezesha sana kufanya kwa vitendo zaidi kuliko nadharia. Kwa hiyo nategemea sana programu zetu za uhandisi mitambo, uhandisi ujenzi, uhandisi jiolojia, yani madini, kuna uhandisi umeme na elektronikia. Wanafunzi wakimaliza, na tehama tunazo, lakini tuna na sayansi na elimu ufundi. Kwa hiyo tunategemea sana kwamba wanafunzi wetu wakimaliza hawahitaji sana kwenda kwenye kuzunguka na vyeti, kwa sababu tayari wana ujuzi, ambacho ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu amekisema leo.
Aidha, Abdulmalik Morel, mkurugenzi mtendaji wa Global Education Link, amewataka wazazi na walezi kuwapeleka watoto wao Global Education Link.
Kuhusiana na elimu ya nje ya nchi katika taifa hili. Akifika kwenye maonesho ya Tume ya Vyuo Vikuu pamoja na mabanda mengine atakayotembelea, ila asikose kufika katika banda la Global. Akifika kwenye banda la Global hataondoka kama alivyoingia. Kuna kitu kinamuhusu yeye na ni kwa manufaa ya nchi yetu. Tunafanya hivi kwa sababu tunafahamu nchi nyingi zilizoendelea kwa kweli zinaendelea kwa kupitia higher education. Yaani ukiona watu wanatengeneza magari, hiyo ni output ya chuo kikuu, hiyo ni elimu. Ukiona watu wanatengeneza tairi, hiyo ni elimu, ni justification ya elimu walionayo. Ukiona watu wanatengeneza viwanda, basi ujue zile facility ama vile viwanda, material. Na sisi kama nchi kwenye bara la Afrika, material waga tunayo mengi tu. Tatizo tulilonalo sisi ni ile taaluma na technology. Twendeni nje ya nchi, tukachote ujuzi walionao, tuulete nchini, tuungane na wanataaluma walioko ndani ya nchi yetu ambao wapo, ili tukiunga hizi elimu mbili za nje na za ndani, na kuhakikishia kwa vision ya rais wetu, kwa vision ya nchi yetu, mimi nadhani ndani ya muda mfupi sana tunaweza tukaifikisha Tanzania sehemu ambako tumelenga. Na tayari kwenye upande wa policy nadhani tuko vizuri, lakini tunamuona Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Republic of Tanzania, jinsi gani anavyoshirikiana na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuifungua nchi yetu.
Kauli mbiu katika maonyesho ya 17 ya elimu ya juu ni elimu ya juu inayokidhi mahitaji ya soko la ajira kwa maendeleo ya jamii na kiuchumi. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.